Wakazi, kitu kingine tena ambacho ulikizungumzia ni kuhusiana na siku ile ile ya uzinduzi wa album. Katika speech ya Diamond Platnumz alizungumzia kuhusiana na uwekezaji wa karibu milioni 300 kwa ajili ya kumtoa msanii, na ukawa umesema kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kukatishana tamaa.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Wewe unaonaje? Wewe unavyoona wewe?
Of course, milioni 300 nyingi sana, na wasanii wengi sana ambao wametoka tunawafahamu wakubwa hawajatoka kwa pesa zote hizo.
Maybe milioni 30 kushuka chini.
Yeah, wengi, yeah.
Kwa sababu ujue iwe hivi, ijulikane hivi. Unaweza ukafanya uwekezaji wa kila aina. Tunarudi pale pale tulipoanza, muziki hauna formula. Unaweza ukafanya uwekezaji wote unaojua wewe na kila kitu kikaenda sawa, lakini wimbo usiconnect na watu. Watu wasipoconnect na wimbo na wimbo ukawa mkubwa, biashara imeisha. Kwa hiyo hakuna formula ya kwamba ukifanya hivi na hivi na hivi kuna guarantee hiyo, au uambie watu kwamba kiasi fulani cha fedha ndio kinaweza kusababisha utoke. Kuna watu wamewekeza milioni 300 hawajatoka, watu wamewekeza milioni 500 hawajatoka, kuna watu wameweka milioni 3 tu hawa walete, unaona.
Yeah.
So nilichokipenda mimi, unaona, kwa muda mwingi tumekuwa tunafanya hivyo, wale waliotoka wanaongeza sifuri kwenye mambo yao wanayofanya, alafu yanakatisha sana tamaa watu. Kwanza kwa asilimia moja yanakatisha tamaa, alafu asilimia nyingine yanawajengea wengine tamaa. Unaona, yani kwamba mtu anakuwa anafikiri kwamba nikitoa single tu mimi nitakuwa na mamilioni 900, nitapata single yangu ikihit tu nitaingiza bilioni 10 mwaka wa kwanza tu, kitu ambacho ni uongo. Alafu mwingine unakata tamaa hata kuendelea, kwa sababu akijiangalia mfukoni hata 100 hana. Unaona? Sasa na upande mwingine mimi nakuwa najua kabisa ni uongo, kwa sababu hata ukisema unaiwekeza milioni 300, unawekeza kwenye nini? Kwenye branding, kwenye image, si ndio? Alafu kwenye kupromote nyimbo, kupush maeneo mbalimbali kwa watu, media, radio na nini, hadi payola ndio tukaihesabu humo kwamba unaonga hii ngoma ichezwe, ndio tukasema hivi, si ndio?
Yeah.
Lakini wapiga picha ndo hawa hawa, wa shoot video ndo hawa hawa, watangazaji ndo hawa tunawajua. Kwani nyie mnaoenda kupiga picha mnapiga picha kwa shilingi ngapi? Mbona tunajua, tunazo rekodi, mkitajiwa 500,000 za picha mnapita pembeni hivi. Sasa hiyo milioni 300 mnaiwekeza wapi? Sababu mimi hapa nikuambia milioni 300 au nikwambia nimewekeza milioni 50, ni kwa sababu nimechukua hela, nimemtafuta nimeenda kushoot video, alafu wakati na shoot video nimemtafuta mshoot video mwingine ya shoot behind the scene, alafu katika video kulikuwa kuna makeup artist, kulikuwa kuna stylist, kulikuwa kuna model, kulikuwa kuna dancer, si ndio? Na watu wamevaa nguo mbalimbali. Haya, tukiondoa hapo tunakuja kwenye kuipush nyimbo. Umefanya sponsored ads kwenye YouTube, kwenye Instagram kuna sponsored ads. Umeenda umefanya photoshoot, artwork na photoshoot. Kwa hiyo kwanza umefanya photoshoot ambao umelipa labda 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Unaona, kwa Kenny Sofen, umeenda umelipa kwa Clemens, umeenda kulipa kwa Ose, umelipa kwa Manifesta Brand. Unaona, umelipishwa 300,000, 400,000. Alafu utoke hapo kuwafanyia retouch, uende si kwa Adeline retouch, ai retouch picha uongezee hela kadogo, si ndio? Alafu baada hapo uchukue picha uzipeleke kwa mtu wa Jaijo, umpeleke kwa hawa nani, watu ambao wanafanya artwork, wanatengeneza sasa artwork, picha igeuke artwork, umlipe, ambao wanatulipishaga 50,000, laki, 75,000, unaona? Ulipie huko pia, unaona? And then from there on after sasa ndio hivyo upeleke mtaa kwa mtaa, wasambaze nyimbo, uzinunue flash, upeleke nyimbo huku huku na huku na huku. Haya, utoke hapo uweke mafuta kwenye gari au mtu apewe hela ya bajaji anazini kuzunguka kufanya media tour, ndio watu wavae vizuri na nini, yani appearances, mtoke club mkaeke bili elements kidogo, meza yenu pale, ngoma ichezwe, ma DJ wako pale. It's like those are the investments kwenye muziki za movements ambazo unafanya. Utoke hapo uende pande ndege uende Nairobi ukafanya media tour Nairobi, unaona, ukafanya media tour South Africa, nobody goes, hata wao waendagi. Ukafanya media tour Nigeria, watu waendagi, Ghana watu waendagi, si ndio bwana? So hata hapa hapa tu watu wanafanya media tour za Tanzania, hawaendi Dodoma, hawaendi Arusha, hawaendi Mwanza, hawaendi Mbeya. Wakati ungeweza kuchukua ndege ukaenda kule in person, ukafanya media tour, ukaongea na watu, ukatokea kwenye club zao, ukafanya vitu vyao, ukatoka hapo ukaenda Zanzibar. Lakini mara nyingi tunafanya media tour za Dar, zingine tunafanya kwenye simu kwa voice note. Sasa unaangalia huo uwekezaji unaongelea wewe ni upi wa milioni 300 unaenda kwenye nini? Mimi nikimuuliza Kenny Sofen kama hawa walilipia picha kiasi hicho au hata walikuja kwako ulivyotajia hiyo bei walirudi? Hawakurudi. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema tusiwa discourage madogo zetu. Yaani Let's give them harsh reality ambayo ni kwamba game ni ngumu. Na mimi nawapaga kabisa kwamba msanii bwana, game ni ngumu. Na unaweza ukawa unajua kuimba na usitoke. Unaona? Na vile vile unahitaji uwekezaji. Yaani swala la uwekezaji lipo pale pale. Na kuna kuwekeza kwa hela, lakini kwa mtu anaweza akawekeza muda kwako na akawekeza network, sababu network ndio hela vile vile. Network is net worth. Kwa hiyo inamaanisha mtu kama Mondi kwa mfano, nitakupa mfano. Barnaba, kuna albamu yake ana nyimbo iko na Khaligraph. Khaligraph kabla hata hajawa mkubwa, sisi wakubwa kuliko yeye tunaongea naye na anatu admire. Imefika kipindi watu wakawa wanatamani kuimba na sisi. Tuimbe na Khaligraph. Mimi naongea naye Khaligraph kwa WhatsApp fresh hii na Instagram kila siku. Baba, kuna watu watatu tuimbe ngoma tufanye popa, tuma beat poa, beat kali poa tutafanya. Mpaka leo sijafanya. Hii albamu yangu mpya ilikuwa Khaligraph hawepo. Kila siku, oya vipi wewe, vipi, fanya fanya, afanye. Fanya fanya, afanye. Fanya fanya, afanye. Ikafika kipindi sasa kusema okay, huwezi kumsubiri mtu mmoja kwa ajili ya kutoa album, si ndio? Kwa sababu bana tutafanya siku nyingine. Nikaachana nayo. Inawezekana Barnaba hata alikuwa hana mpango wa kuimba na Khaligraph, lakini kwa mtaji wa utamaduni wa hii industry alionao Diamond akipiga simu moja, Khaligraph inabidi amsikilize. Akawezekana yeye kaamua ku executive produce, bwana naomba uingize verse kwa ajili ya jamaa hapa, siku mbili tu inarudi.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kukipata sio rahisi, ni cha gharama. Nakumbuka nisema kusemaga hata wizi wa mawazo hautambuliki Lupango, kwa sababu nikileta idea mezani, mtu akiniibia idea yangu, nikikwambia ile idea shilingi ngapi, wewe unaweza ukabisha, lakini wewe huwezi kujua kwa sababu unaitengenezaje idea. Umenielewa? So hizo tunaamini hiyo kweli ni nani, lakini sasa katika mazingira ya Tanzania hatuwezi kuanza kulipishana hizi ideas na hii mitaji ya utamaduni tulionayo kuhitaji kama mabilioni, wakati tunajua kabisa ni unrealistic kwa mtu kuweza kufanya nini, kuipata hiyo pesa kiukweli na kiuhalisia. Hiyo ndio tatizo kubwa, kwamba tunajenga imani potofu ya kuhusu kwamba mtu akitoka tu kimuziki anakuwa amefanikiwa kwa level iliyopitiliza, na kwa wengine kuwavunja tamaa ku even start to do it, kwa sababu wanaona kabisa uhalisia walionao wao, hata kula na vipande vya miogo vinne hawezi, inabidi ale kipande kimoja cha muhogo, alafu unamwambia kama anahitaji milioni 500, okay. Come on man. Unaona sio sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi sikioni kama ni sahihi. Unaona mimi hapa nimeshoot video ya Dengue Fever na Meki Kaloka, hatujatumia zaidi ya 500,000. Kamera alinyazima Michael Mlingwa. Lenzi alinyazima Michael Mlingwa, kamera alinyazima Akbar mdogo wake Hashim Thabiti. Alafu Boyka akanitengenezea zile t-shirt hazikufika zidi laki. Alafu gari nilitumia Karina yangu, nilikuwa tunaendesha Karina. Speaker tulikuwa tunatumia iPhone ya iPod. Tukaenda Ilala Boma, tumekula chips mayai, tumeshoot. Wana pale anakaa KK yuko pale, kina Trigger MC wanakaa pale Ilala, kina Jiga wanakaa Ilala, jengo kina Chidi Benz, tumeshoot video. Video ambayo haikuvuka hata 500,000. Ikanisababisha mimi nikawa nominated Kora. Nikawekwa kwenye same category na kina AKA na kina Cassper. Na haina hata views laki sasa hiyo video. Zipo video ambazo nimetumia milioni 3, milioni 4 na views 200,000, 300,000, lakini hazikunipeleka popote vile vile. Lakini nimekuja kuheshimishwa na ka video ambako tumekapiga kwa kuungaunga dunia nzima. Kwa hiyo tusingefanya vile na kujiamini kwamba let's do something creative, tusingekuwa na hiyo nomination ya Kora kwenye resume zetu na kwenye CV zetu. Sasa mimi hiyo ilinigharimu mimi milioni 100 kufika Kora, yani hadi kuwa Kora tu. Hapana. Nilitumiwa biti na producer wa South Africa. Nilikuwa niko Marekani, nikarudi Bongo.
Yeah.
Nikarudi Bongo hapa, nikaona jinsi ilivyokuwa ngumu kupenetrate kwenye game na nini, nikasema hii fresh. Nikarudi Marekani. Nilipofika tu nikakutana na message Facebook, producer underground ananiomba niimbe kwenye beat yake kwa Kiswahili, beat ya Touch. Nikasema sasa huyu producer wa South Africa.
Ah.
Producer wa South Africa. Nikiimba huku na mention nitapata fan base house. Hajulikani producer Clinton X. Halafu nikamkuta yule nani Reason na Chibs ambaye mmoja Mghana mmoja Nigeria, wana ngoma wanataka mimi niimbe, sababu mmoja anatoka Nigeria mmoja anatoka Ghana, wakataka mimi na Tanzania niingie, producer Mghana Mo Beats Mghana Marekani. Tukaingiza Vocal. Nikasema sasa hawa West nafanya nao kazi, wanani appreciate. Nikifanya na huyu Msouth inamaanisha by the time hivi vyote vikija kutoka vitaniweka mimi nafasi nzuri hata nyumbani. Na kweli ile wimbo tulivyofanya nilirudi Marekani tukafanya na video, wimbo ukaanza kuchezwa Channel O, ukaanza kuchezwa nini Trace sijui wapi kote, na ukasipelekea mimi kuja kupata nini? Kuitwa Big Brother kuperform. Hamna investment niliyofanya zaidi ya kuingiza vocal na kutokea kwenye video ambayo sikuitolea hela. Nilichokifanya tu video mimi nilichukua na nikaenda nikaisambaza huko kote kwa kutumia email na Gmail. Nikaenda Big Brother. Hiyo ilikuwa milioni 300. Kuna wasanii wangapi wakubwa mpaka leo hawajawahi kwenda Big Brother? Jiulize.
Sawa sawa. Okay, hili hapa swali Wakazi, nataka utoe shule kidogo kwa exposure ulionayo. Issue ya mirabaha royalties, hasa kwenye issue ya Tetema, umeona kumetokea back and forth hapa, iliondolewa YouTube ile original, na hapa juzi tena ile Mama Tetema ya Maluma na Ray Vanny imekuwa claimed pia imeondolewa, sijui kama imerudi, lakini zote mbili zilipata shida hiyo hiyo ya kuwa claimed kwa masuala ya corporate kule YouTube. Na yote hii ni kwa sababu S2Kizzy kama producer ngoma ile nahisi hakupata haki yake. Na wewe ukawa umeandika juzi hapo ukasema zamani tulikuwa tunafanya sana muziki kiolela, so watu wengi wamepoteza staili zao, ila soon tutaelewana. S2Kizzy na hata Ray Vanny hawajapata stahiki zao kwenye wimbo wa Tetema, maana ule umeuza internationally na kuna publishing. If it made kasema ni 800 million, Zombie ana 400 yake, au sio? So hii issue kwanza wenyewe unaionaje, lakini pia utupe elimu kidogo kuhusiana na masuala ya royalties, watunzi, maproducer wengine wanafanyaje kwamba kila mmoja apate stahiki yake.
Yeah, ujue ni kweli yani sisi tulikuwa tunafanya vitu kiholela sana, unaona, bila kuelewa jinsi vinavyo operate duniani, na kwa sababu industry yetu na yenyewe haikujenga misingi mifumo hiyo ya kibiashara, so imetuumiza na imesababisha watu wengi wamekuwa wajifunzi hata wakianza kufanya huo muziki. Publishing inavyokuwa ni kwamba ili wimbo utengenezwe kuna mtu lazima augharamie, si ndio?
Yeah.
Augharamia wimbo fulani utengenezwe. Kwa hiyo anayeugharamia ana haki ya mauzo ya ule wimbo kwa sababu ya ameugharamia. Lakini ule wimbo ukishatengenezwa, walioutengeneza wana haki nayo pia ya utunzi. Lakini utunzi uko wa aina mbili, utunzi wa biti na utunzi wa maandishi, si ndio? Kwa hiyo aliyeugharamia wimbo kutengenezwa ana haki na wimbo, aliyeimba ule wimbo ana haki na wimbo, lakini aliyeuandika na aliyeutunza wana haki pia, kwa sababu sometimes anayeandika wimbo sio anayeimba.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi niliyeuimba wimbo na haki siku yoyote popote nilipo nikaenda nikauimba, kwa sababu si ni wangu wimbo unajulikana huu ni wa Whitney Houston, kwa Whitney Houston ndo anakuja kuimba. Lakini wimbo wa Whitney Houston na Will Always Love You ulitungwa na Dolly Parton. Kwa hiyo kila wimbo ukitumika kibiashara, baadhi ya publishing zinaenda kwa nani? Kwa yule aliyetunga. Lakini beat alitengeneza nani? Na yule aliyengeneza beat ndo mtunzi, naye anapata kicha kwake. Lakini vile vile wimbo ukiuza, CD ikiuza, kama Whitney Houston amekuwa signed Sony au Universal, na wao ndo waligharamia utengenezaji ule wimbo, wao wana cha kwao. Unaona mfumo unavyofanya kazi.
Yeah.
Tanzania sisi msanii akienda studio akirekodi akitoka nyimbo ni ya kwake. Umeelewa? Kwamba mimi nikishaondoka pale ni ya kwangu. Na maproducer na wenyewe au watunzi ambao ni watunzi basically walikuwa hawajui kwamba hata baada ya kuwa amemchajisha kumwambia msanii bwana 200,000 au laki au 50,000 na kutengenezea biti, bado ana haki ya 50% ya ile biti. Wengi walikuwa hawafahamu hilo. Lakini ni kwa sababu tumekuwa hatuko rasmi na mifumo hiyo ya mamirabaa na nini, tumekuwa ya royalties Tanzania ilikuwa haipo. Hii concept ya muziki wa biashara ni mpya kwetu. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu hata hao maproducer kutofahamu ambao basically ni watunzi.
Yeah.
Kina Udeude marehemu walikuwa wanaandika nyimbo za Bongo Flava, walikuwa hawajui kwamba nikisha wao wakija ukimpa laki 50,000 konyagi, anatunga nyimbo anasepa, anakuja kuambia watu mtaani, mimi nimeandika ule wimbo, si nimeandika wimbo wa Ramadi na Jide, anakwambia hapa nimetunga mimi, lakini itakiwa kama wimbo una hit na yeye jina lake litokee, na hela inavyozidi kuingia inagawanya percentage inakuja nani nje. Wimbo ukishatungwa hivyo najulikana kila mtu ana nafasi yake. Kuna kitu kinaitwa release form. Kabla wimbo haujaenda kuwa published sasa in public na kuna digital platform, ijulikane kabisa nani anapata nini. Umeona kwamba mimi napata hiki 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 na hiki, percentage yangu ya utunzi ni hii, asilimia zangu ni hizi, ndio wimbo unatoka kwa kila mtu aliyeshiriki. Sasa usipofanya hivyo ndio unachukia mtu haki zake zinaondoka. Ila kuna watu wanauzaga haki zao, anasema bwana, hayo mambo yenu mimi siwezi kusubiri, maana hizi hela za kusubiri percentage yako baada ya kuwa mauzo yametokea, mtu anaona kama vile jau. Kwa hiyo yeye anasema bwana, mimi mkinipa hiki kiasi hiki, vingine wote mtazidi nao nyie, mimi kinanitosha.
Yeah.
Kana kuna release, kwa kuna release form pale, kuna hela fulani inatoka, mimi tutakuwa tumemalizana until further notice. Kuna wengine wanakubali hivyo, kwa sababu anaona ningekaa hapa naweza kusubiri sijui percentage nini nini, mimi nataka hela dao langu mwanzo. Sasa kinachotokea ni kwamba hata nje maproducer kama hauna jina huwezi kumchaji mtu cha mwanzo halafu na bado ukataka upate tena nini royalties baadaye, sababu hauna jina, hamna mtu anaimba na wewe, na huwezi kuingiza hela na beat yako kama wimbo haujahiti, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo mimi niko tayari kumpa Ommy Dimpoz beat yangu bure kabisa, akaiimbia, ikihit inaanza kugenerate hela, mimi nitapata mauzo. Lakini baada ya kuwa imehit na ina kasaini kangu kanasema pale S2Kizzy baby, kila mtu atataka kuja kuimba na mimi, kuproduce na mimi, kwa sababu inaonekana mimi hapa na mkono mzuri wa kutengeneza hit song, kwa sababu umehit na Dimpoz. So now unakuwa na uwezo wa kuchaji cha juu na bado nabaki na ma publishing yangu baadaye. Kila producer amefanya hivyo. Ukisikia Eminem, ukifanya nani, Dr. Dre, ni kama walikuwa hawana majina, wameshakuwa na majina, wameshakuwa ni household names, ila na bado wanachukua. Umeona?
Yeah.
Sasa jinsi inavyo split publishing, wimbo hauwezi kuwa bila beat na beat haiwezi kuwa wimbo bila maneno. Kwa hiyo ndio maana publishing ni 50-50, mtunzi wa maandishi na mtunzi wa mirindimo, beat zile ala wanagawana 50 kwa 50. Lakini kama producers walikuwa zaidi ya mmoja, watunzi zaidi ya mmoja wa beat, na wenyewe wanaweza kusema huyu percentage yake ilikuwa ngapi? 30 katika hii 100, yani 50 yenu hii mnagawana 50 kwa 50 kwa 25 25. Messi katika Beberu, Black Ninja ndo mtunzi, lakini mtunzi wa maandishi ni WAKAZI, ni Kimbishi, One Incredible na Pablo Fresh Like Kwa hiyo 50% inaenda kwa Black Ninja, 50% inaenda kwa watunzi wa mashairi.
Okay. Okay.
Lakini watunzi wa mashairi wako wanne. Kwa hiyo 50 iliyobaki tunagawana wale watu wanne, tunagawana 17.5, 17.5, ile equally, kwa sababu kila mtu ameandika verse moja moja. Au inawezekana mimi nikapata 20, wale wakapata 10 10, kwa sababu mimi nimeandika verse na chorus nimeandika mimi.
Yeah.
Umeona? That's how it actually works katika dunia ya kwanza, kwamba aliandika chorus na verse yake, aliandika nini na verse yake.
Okay.
Kwa hiyo wimbo wa Tetema ni kwamba of course ulikuwa tu wimbo ni wa Ray Vanny, ametengeneza S2Kizzy na maproducer wote hapa hawazingatiagi, unaona kwamba kuna haki za hizi beat ni za kwao. Kumbuka ambavyo P-Funk beat yake ambao aliimba na alimfanyia Professor J, ikaja akafanya ngoma hiyo hiyo na Chameleone. Chameleone akapata hela kupitia Queen of Katwe, ile movie ya Disney.
Yes.
Alafu yeye percentage yake ya kama mtunzi hakuwa hajapata, alipoenda kuclaim akapata. Alafu watu wakasema kwamba kama vile itakuwa Professor J apewe. Hapana, yeye alipata percentage yake kutokana na ile beat iliyotengenezwa, sababu wimbo uliotumika kule ni ile version ya Chameleone na sio version ya nani, ya Professor J.
Yes. So profesa hakuwa anahusika hapo.
Umeelewa? So that's how it is. Hahusiki, aliyekuwa anahusika ni yule mtu publisher wa upande wa utunzi wa ile beat na sio wimbo. Haujatumika wimbo wa Professor J, umetumika version ile ya yule Chameleone.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
That's how things work. Kwa hiyo ndo nasema upande wa Tetema It's the same thing kwamba wimbo wa Ray Vanny kamshirikisha Diamond, producer ni S2Kizzy, hela yoyote inayoingia lazima S2Kizzy awe entitled na half of it. Umeelewa? Alafu nyie wasanii mlioshirikiana mnagawana accordingly. Na sasa alivyokuja Maluma, wakati kibongobongo inafanyika ilikuwa iko hivyo. Maluma akabadilisha sasa mchezo, akausababisha, akauleta wimbo duniani. Ambapo wimbo hautoki mpaka release form ajulikane nani anapata nini. Sasa walioenda kusaini kule kwamba wimbo ulio release hawajaweka majina sahihi ya watu ambao wanapaswa wapate pesa, akiwemo mtu aliyotengeneza beat mwenyewe. Umeona? Kwa sababu kama navyosema, wimbo unapokuwa unapelekwa mbele na lebo, lebo yenyewe ina haki ya wimbo kama ikiuzwa kama sales, lakini sasa ile ni version ambayo lebo yenyewe haitaki kupata hela kwa sababu ni wimbo version ya mtu mwingine, ni ya Maluma tena ile, au ya Mama Tetema tena. Kwa hiyo a physical copy selling ya ule wimbo haihusiki, ni wale watunzi ndio wanaohusika, ambapo ni Ray Vanny, Diamond na S2Kizzy. Sasa kama jina la S2Kizzy hamjaliweka ni makosa, ni foul.
Ndio ile ambayo Majani alisema kwamba wamemkosesha pesa Ray Vanny nani S2Kizzy kwa sababu ya hizo forms kama walifoji. Ndio hiyo issue.
Ni kama una yes, it's because inabidi zile form S2Kizzy ndo azisainisha, asainisha, maana yeye this can be released because naona hapa katika paper mimi nafasi yangu ipo, hela yangu ipo, lakini sasa kama mkifika mna mkanani mkajiandikisha tu vitu vyenu mkapeleka, afu mimi jina langu halipo, sio sawa. Kwa mna kusikia hela zako zote zipo, so uki trace back, na kama uliona niliposti form moja inaonyesha watu wanasema jamani, S2Kizzy jina lake alipo kwenye email conversation moja, mbona S2Kizzy rights zake hazipo zo nani ile, unaona. Alafu hivi vitu tunavyo vingi hatuvipostiki kwa sababu hii game inatuhusu sisi. Yaani mara nyingi kuviposti sana hatutakagi, kwa sababu si kama sisi tunataka tumharibie mtu ugali, bali ni kwamba tunataka tu industry iende sawa. Tukiamua kuyaposti ama tungekuwa tuna vitu vibaya na washikaji, tungekuwa tunaposti vyote hivi ki. Lakini mara nyingi tuna hold back mambo mengi tu. Yaani wewe unaweza kaamini mwaka mzima nimekaa ndani na ile kwa mfano waraka kuhusu Harmonize na Wasafi, sikufanya chochote, nimekaa nao ndani mpaka juzi nimeutoa. I mean, I don't wish bad for anybody, lakini mkitengeneza nadharia sisi tunawachukia, mkatuma watu wakatutukana, sasa hapa yanakuwa mambo mengine. Kwa hiyo ni kweli ukiforge document ukapeleka alafu hazina jina la the actual nani producer, ni tatizo. Na ile wimbo unasema kabisa S2Kizzy back. Nani asijue S2Kizzy ndo ka produce? Ndio nikasema kina S2Kizzy, kina nani Liza, wote wale they have to get their just dues, unaona? Kwa sababu nyie mna hit songs ambazo sasa hivi zinafanya vizuri duniani. Na hata kitanzania sasa hivi tumeanza kulipana mirabaa. Producers hawajui hata mirabaa yao jinsi ya kuichukua hapa. Msanii anaenda na alikuwa anaenda na anaandikisha tu wimbo wa kwangu na nini, mrabaa wote unakuja kwake. Na sio wao tu wanaokosea, watu wengi. I'm sure mimi nilipata hata nani za complain za lebo nyingine, mtu mwingine alienda kusaini kwenye lebo kubwa, msanii wa bongo naye akamskip actual producer pia akumtaja. Nilipata hayo malalamiko niliyapata pia. Kwa hiyo sio kwamba ni Wasafi tu wanafanya hivyo, kuna wengine si kwamba wanafanya hivyo, wengine wanafanya makusudi, wengine bila kujua, kwa sababu hawajuagi vitu tunavyofanya kazi. Ndio maana nikasema tukiamua kuchimbua makaburi tuwe tayari kweli kuelewa na kusikia.
Okay, katika kuongea huku umewahi manager wote wa WCB Salam, Baba Butale au nani ambaye akakucheki akakwambia bro unazingua?
Hawezi kwanza. Babu Tale tuliongea kwenye Clubhouse. No, na akajaribu kutetea na akawa anasema ile nilivyokuwa nasema bwana, kwa nini Salamu alimsema vile P-Funk na nini kama kumdharau. Ajaribu kujitetea, which didn't make really a lot of sense. Na alitumia vile vile mbinu za kutaka kunidiscredit mimi zaidi. Oh, wewe mwanaharakati, sijui, come on man. Beyonce mwanaharakati, Bob Marley mwanaharakati, Michael Jackson mwanaharakati. Sasa unaniita mimi mwanaharakati mimi nijisikie vibaya. Babu Tale niongea naye na kiukweli mimi waga sinaga bifu na washikaji na Tale of course ni mtu ambaye anaweza akaongea na mtu yoyote katika mazingira yoyote yale kujaribu kudiffuse matatizo. Na niliona baadhi ya washabiki walikuwa wanasema, oh, Wakazi kawa mdogo Tale kaja mtu mkubwa kwenye game anacheka cheka. Sasa mimi I don't have anything kibaya towards washikaji, unaona? Na ndio maana naweza nikakaa nikaongea nao, lakini Salamu sijaongea naye, Ingawa ndo mtu ambaye katika wao wote waga naweza nikaongea naye kirahisi, lakini I don't know, maybe kamind, lakini mimi sijali. Of course siko karibu na Mkubwa Fella kivile, unaona, au Diamond kivile kwamba nianze kuongea nao kila siku, hapana. Ingawa mimi namheshimu sana Fella, amini mimi namheshimu sana, na hata Tale utasikia yoyote kuhusu yeye, lakini jamaa ana nidhamu sana na kile anachokifanya. Unaona, yani kazi yake anaijua, nidhamu anayo kubwa, at least wakati anafanya muziki. Sijui sasa hivi kuna mambo yake ya ubunge huko na ni mpinzani wangu, lakini ana nidhamu kubwa sana jamaa, he knows what he's doing. Unaona, hata akiamua kufanyia hizo fitna hizo ni because he knows what he's doing, so you have to respect, always respect. Unaona, na hata mwenyewe Diamond, you have to respect him, he's done a lot for the game, he has done a lot, so respect iko pale pale.
Na by the way, kuna wakati mwingi tu umekuwa ukiwatetea pia kama kuna jambo limetokea.
Na ndio hicho watetea mara nyingi, hamna hata mtu mmoja amewahi kuwatetea kama mimi ambavyo nawatetea watu.
Yeah.
Wakati wanamgomea Diamond BET, mimi nimemtetea. Nilipigiwa simu hadi na wanasiasa mimi wa upinzani kwamba kwa nini unamtetea huyu, unajua yani, nikasema hey, hivi tatizo ni kubwa. Wakati wanataka asiende BET, wakati wamefungiwa kwa sababu ya Gigi, unaona, wakati Zuchu nyimbo yake anafungiwa bila sababu ya msingi, unaona, hadi sasa watetea kwenye social media, hadi kwenye meetings za waziri, kipindi kile waziri yetu Bashungwa alikuwa anainuka naongea, unaona. So I mean, uzuri wake ni kwamba hivyo vitu navifanya sio kwamba nilikuwa nataka waone au sifa, ndio nilivyo, kutetea mnyonge, kutetea mtu anayeonewa bila kujalisha ni nani, na atakayenilipa ni mtu mwingine kabisa.
Oh, yeah.
Mimi naifightia game kiujumla, sio mtu mmoja mmoja, na wao ninawateteaga mara nyingi sana, ila wakiteleza nasema. Nakumbuka kipindi fulani walisema Diamond alitweet kwamba wamesaini distribution deal la 1.5 million nini nini.
Yeah.
Nikasema ongereni, lakini hiyo distribution deal au record deal? Sababu hamna distribution deal unaosaini kwa kupewa bonus ya hela, hilo lazima ni deal la hela. Alafu na mimi hapo tayari niko na dondoo kwamba Ziki wamepewa hela na wana music. Kwa nikasema hili sio mmesaini record deal. Na kweli nilikuwa niko sahihi. Sawa, hao nani akanipiga dongo, salamu, nikamwongelesha, akanipigia simu. Akanipigia simu akajaribu kuniongelesha, nikamwambia mwanangu, hata uniambie nini mimi sikubali. Mimi najua hivi hivi na hivi. Wasafi wakaja wakanioji nyumbani tena, akanifuata Goba. Kutaka kunibadilisha maneno, nikayanyosha maneno vile vile. Akasema bana, kuna distribution deal na kuna record deal. Na siku hizi record deal ni 360, ziko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sema distribution deal. Si baadaye tukaja tukajua ukweli. Na ile distribution deal tukaja wakakaa mezani wote ya Wasafi ya $1.5 million I think. And I think that's the tatizo jingine la hii issue ya Ray Vanny. Kwa sababu Ray Vanny unaondoka Wasafi wakati wewe bajeti yako na distributor ya promotion ipo katika hiyo hela ambayo ilikuwa imetolewa tayari. Sasa unatokaje kule ile hela naye anailipa ambayo itakiwa kusupport wewe? Wewe unataka huku pembeni wakati tulitoa kule Wasafi. Wasafi wanaicheua au wewe ndio unaicheua? Nani anaicheua? Kwa hiyo inabidi Wasafi wakuwekee wewe tag kubwa ya kuondoka ili wewe uilipe ile bila kujijua. Ah, jamani jamani jamani. Hebu waniache.
Cha mwisho ambacho nitaka kusema, kuna hii hapa ni message ambayo ina represent trolls, vijembe, matusi ambao unayapata kutoka kwa watu ambao hawapendi hiki ambacho nakifanya. Huyu anasema hivi, brother WAKAZI, ulimjibu huyu, hivi brother WAKAZI, muziki umekufikisha wapi? Akaweka emoji ya kucheka. Na unaimbaga kitu gani? Si bora uwe machinga Kariakoo?
Sasa huyo si alitumwa kabisa ndugu yangu, namuona.
Na watu wa aina hii ni wengi sana wanakuambia muziki umekushinda, umekuwa mwanaharakati, siku hizi unaongelea wasanii wenzio, una wimbo gani? Hauna hit song.
Yeah, yani kwanza cha msingi kuliko vyote ni kwamba hamna mtu anajua bank account zangu wala za Ray Vanny wala za Omari Vishimo wala za sijui nani, hamna mtu anajua, hao washabiki, hata za Diamond hawajui. Kwa hiyo wanachoambiwa na wanachotengenezewa ndio wanachoamini kiko hivyo. Picha inaanzia hapo, na hauwezi ukajaji hela anayoingiza mtu kwa kuangalia haya mapicha picha ya nje. Kuna watu wanatengeneza haya mapicha picha, wako kwenye malebo makubwa, wanafanya nini, hawaingizi hela. Kuna watu wengine wako kimya, wanapiga hela vizuri tu, yani vizuri kabisa.
Unaona, kuna kipindi Kala Jeremiah alitoa wimbo wa Dear God, ulifanya vizuri sana. Since ametoa Dear God kwa miaka karibia 4 mfululizo, alikuwa anaingiza hela nzuri nzuri mno kuliko hata watu wengi ambao kuna vinyimbo vyao vinafanya vizuri kwenye radio na TV, maybe hata zaidi ya miaka 4. Mara alichukua si ubalozi wa Pepsi, mara nini, yani mambo kibao yalikuwa yanaenda, akaanza kufanya nyimbo zina dini na miradi ya jamii na nini, yani mambo yakaenda vizuri. Yani mimi niko airport tunaenda sehemu fulani, unakutana na yeye anabaki na show huku, kuna show huku. Lakini umsikie anawika huko nje, wanawika wengine, lakini jamaa ana show huku, ana show huku. Unaona? Nilifanya tour na LJD zile za ndani ndani, zile za chaka kwa chaka. Yani ilikuwa nikifika wanasema Hemedi PhD kaondoka hapa jana. Sisi tunapiga leo, tunaambiwa kesho anaingia Nay wa Mitego. Unafika kule unaambiwa Nay wa Mitego kaondoka. Mnapiga mnaondoka, unaambiwa kesho Hemedi PhD anakuja. Yaani ndio sema do bana, hawa sasa ndo wanajua biashara ya muziki. Unaona kwamba baada ya kukaa kusubiri unawika redioni unang'ang'ana usikike si nini uonekane. Wao huko huko wanapigwa vumbi. Akirudi mjini akishaiza kuoga na kuwa msafi kama wewe hapa na milioni 35.
Kuna mtu mmoja aliniambia Nay akiendaga anarudi na milioni 100 na kitu. Maana yake ni kwamba anazikusanya kweli kweli.
Nay atani. Na hiyo sio uongo. Sio uongo sababu ukipiga miezi miwili mitatu mikoa michaka kwa chaka, maana sio kama unaenda Mwanza mjini show, unaenda Arusha, Mwanza ile unagawanya wilaya kwa wilaya. Sisi kwa mfano tulienda Mara, tulifanya Mugumu, tukafanya Nyamongo, tukafanya Tarime, tukafanya Sirari, tukafanya Lamadi. Yaani hizo sehemu tano ndani ya Mara. Hatujaenda Musoma mjini, hatujaenda Bunda, yani kuna sehemu kibao hatukwenda, lakini bado tumepiga show kama tano ndani ya Mara. Alafu tukapita zetu Bariadi, Bariadi tukaingia Shinyanga kule, tukapiga Kahama, tukapiga Busisi, Busisi na nini kule kwingine kule, yani tukapiga huko ndani ndani. Mwanza mjini hatujafanya. Sasa Nay anazipiga hizo zote, anapotea miezi na miezi. Sisi tulipiga tu mwezi tu tumerudi da.
Yeah.
Anapiga miezi na miezi. Hemedi PhD anafanyaga hizo, nani anazifanyaga sana hizo nani na Jerry Rhymes na Neo Mitego sana. Sasa ukitoa ubisho wako mjini na kuonekana ili uonekane kama uko vizuri, unaona? Haikusaidii kitu. Kwa hiyo kuna watu wanaingiza hela alafu wako kimya. No. Kwa hiyo hamna mtu anajua kweli nani muziki umempa nini. Alafu muziki unanipa nini kulingana na kile ambacho nimeingiza kwenye muziki. Yaani kwa mfano, nimeingiza milioni 20, mimi mpaka milioni 35. Kwangu ni faida, kunipa fan base, kunipa marafiki, network na connection. Mimi naweza nikafika sehemu nikahudumiwa hospitali, nikala chakula sehemu, nikanywa vinywaji na nikaondoka. Ni mafanikio pia. Unaona? Kwa hiyo mtu hawezi kujua mafanikio yangu kwa vile ambavyo yeye anaviona au anavyotengenezewa picha na watu wa nje ambao wanatengeneza tu picha za watu kuhusu wewe kufanyia nini nini nini. Mimi nimeenda South Africa, nimekuwa Kora, nimeenda Big Brother, nimeenda South Africa, nimefanya show Malawi, nimeenda Kenya, nimemanage Jide, nimetoka hapo nimeenda Nigeria, Marekani, nimezunguka kila sehemu kutokana na muziki na marafiki wa nchi mbalimbali kutokana na huo muziki. Nimetengeneza pesa kutokana na huo muziki. Piga kila aina show unayojua Bongo, makampuni makubwa nimefanya nao yote unayojua wewe Bongo, nimefanya nao kazi kutokana na huo huo muziki, bila kukupigia wewe kelele na kukuonyesha usoni. Sasa yeye anataka nimuonyeshe au anisikie kama eti ana nyimbo si hit songs ni nini. Hits ziko za aina nyingi. Kuna mega hits, hizo mimi sina kweli. Kuna rap hits nazo. Hao ni kweli. No, nani ile kwamba nyimbo ambayo imesimamisha mji ya haya. Sijui nataka kesho, sina mimi hizo nyimbo. No. Lakini bado unafanya muziki, huwezi kujua siku yoyote inaweza ikatokea. Sababu kama nilivyosema muziki hauna formula na kuna vismeti tu vinatokea, mtu unaweza ukapata wimbo mkubwa. Darassa has been a very good artist na alikuwa na nyimbo kubwa, rap songs, unaona. Sikati Tamaa, nini, zote zile zilikuwa nyimbo kubwa. Those were hits.
Yeah.
Lakini all of a sudden he had mega hits.
Muziki.
Out of nowhere, yeah, out of nowhere. Yeah, kwa hiyo it's like anything can happen at any moment as long as you keep doing the music consistently. Lakini vile vile kuwa na career inayoheshimika, respectable career, ukaacha impact, ukaacha alama kwenye muziki, sio mpaka uwe na mega hits. Unaweza ukafanya tu vitu vyako kawaida vikaigusa jamii, muziki ukawa unaenda, unapata kipato, ukalisha familia, hivyo hivyo, ukafanya vitu, ukasaidia upcoming, hapo upcoming akaja kawa mkubwa kupitiliza na ukawa umejijengea jina lako.
Yeah.
Sababu kwa mfano mtu kama Akon alipataga hits, Lakini wakati hits zake kama zimeonekana kama zinafifia kwa nafasi ndogo alikuwa nayo, akatuletea Lady Gaga, akatuletea T-Pain. Kwa hiyo heshima yake kwenye game forever salute.
Ipo. Yeah, sure.
Forever salute.